Haja yangu ni hapa chini, ajenda ya mwisho duniani, hapa kwa kifupi, ajenda ya mwisho duniani. Hebu soma Danieli 2:1.
Danieli 2:1 inasema hivi:
Mfalme Nebukadneza akaota ndoto
hata katika mwaka wa pili
mwaka wa pili,
wa kumiliki kwake Nebukadneza,
yaani ni the president of the world year 2,
Nebukadneza aliota ndoto
akafanya kuota ndoto.
na roho yake ikafadhaika.
Mwaka wa pili ndio mapresidents wanafanyanga planning. Mwaka wa kwanza ni celebration tu, congratulations, congratulations, lakini mwaka wa pili inakuwanga planning. Mwaka wa tatu ndio anaanza kufanya hayo mipango yake. Kwa hivyo mwaka wa pili ako katika plan yake, akaota ndoto.
Akaota ndoto na roho yake ikafadhaika.
Kwa hivyo akafanya kuota ndoto na roho yake ikafadhaika. Tunajua huyo mfalme alipata kusahau hiyo ndoto. Hebu enda sasa katika Danieli hiyo 2 mstari wa 31.
31 inasema hivi: wewe e mfalme
Ndio. Wewe mfalme Nebukadneza uliona, na tazama,
uliona, na tazama sanamu kubwa sana.
aliona sanamu kubwa sana.
Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana,
Ndio. Ulikuwa sanamu kubwa na uko na mwangaza mwingi sana.
ilisimama mbele yako,
Aliona mbele yake.
na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Kwa hivyo kuna sanamu ya mnyama, sanamu ya ufalme fulani. Yaani mnyama ni ufalme, si ndio?
Naam.
Hii ni sanamu katika ufalme gani? Wa Babeli.
Nebukadneza.
Kuna sanamu katika Babeli. Soma uendelee.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi,
Kichwa ni dhahabu safi,
kifua chake na mikono yake ni ya fedha,
kifua chest na mikono ni fedha,
tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba,
tumbo lake na viuno ni vya shaba,
miguu yake ni ya chuma,
miguu ni ya chuma,
na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo.
nyayo ni toes, miguu nusu ya chuma nusu ya udongo.
Udongo.
Umefika 35.
34.
Fika hadi 35.
Nawe ukatazama,
Mfalme akatazama,
hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono,
kuna jiwe lilichongwa bila kazi ya mkono.
nalo jiwe hilo likaipiga sanamu.
Wapi?
Nalo jiwe hilo likapiga sanamu miguu yake
Hilo jiwe linakuja kupiga hapa chini, likapiga sanamu miguu yake
iliyokuwa ya chuma na udongo, likavunja vipande vipande.
iliyokuwa ya chuma. Likavunja vipande vipande
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari.
kile chuma na ule udongo, shaba, fedha na ile dhahabu. Wakati wa hari. Yani,
Upepo ukavipeperusha hata pasionekana mahali pake.
ndio, ndio.
Na lile jiwe lililopiga hiyo
Sanamu.
sanamu likawa milima mikubwa,
Jiwe likawa mlima, kaijaza.
likajaza dunia yote.
Basi. Unaona hiyo Danieli 2 imezungumza hadi third coming of Jesus Christ. Yaani imesema historia yote kwa ufupi. Ukisoma hapo Danieli 2:36 inasema kwamba kile kichwa.
Hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
Ndio. Ndio.
Wewe e mfalme, u mfalme wa falme, na Mungu wa mbinguni amekupa Ufalme na uwezo na nguvu na utukufu.
Wewe ndiye. Ndio. Ehe, wewe.
38.
Ehe.
Na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewaitia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Ndio. Ehe. Amewatia mkononi mwako.
Wewe u kichwa
Aliambiwa wewe ndiye kichwa.
kile cha dhahabu.
Kwa hivyo ufalme wa Babeli ilikuwa inawakilishwa na nini? Head of gold.
Gold, dhahabu.
Alafu ukienda verse ni verse 38,
39.
39.
39. Unajua kuna, hebu soma statement hapo.
Irudi 38.
Baada yako,
Wacha nirudi.
39 baada yako.
Oh, na baada ya zamani zako
baada ya zamani zako.
utainuka mfalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote.
Ehe. Ehe. Ndio. Hebu ngoja kwanza niulize, ufalme wa Babeli si ulikuwa na nguvu?
Na nguvu
Lakini anaambiwa baada ya wewe kutainuka ufalme mdogo.
inuka mdogo,
Ufalme mdogo unaweza toa ufalme mkubwa uongozini? Yaani logically inafanyika.
haiwezekani,
Tuseme kwa mfano ati Kenya ipige Marekani ichukue uongozi wa dunia.
Superpower.
Haiwezekani.
haiwezekani.
Lazima nguvu ya Mungu ikuwe pale. Sasa Mungu alikuwa anataka kuonyesha kwamba si lazima nitumie jeshi iliyo na nguvu. Ile jeshi nitatumia ni jeshi ndogo, lakini kwa uchache wao nitakuondoa uongozini. Alafu kuna kitu marais wa dunia watakangi kusikia, ati hata tawala milele. Unajua ameambiwa after you. Ni rais gani anataka atoke uongozini?
Hakuna.
7.
Hakunanga, na haijawahi kuwa katika historia. Labda atoke ni kwa sababu ya uzee ama kutimuliwa, ile kulazimishwa, lazima atoke. Kwa hivyo alikuwa anaambiwa atatoka, lakini akasema yeye, ukisoma Danieli sasa 4 mstari wa 29 30.
29 ngoja sasa tuanze 28. Inasema hivi: hayo yote yakampata mfalme Nebukadneza.
Aha. Aha.
Baada ya miezi 12
Baada ya kuota hii ndoto ilichukua 12 months, 1 year. Baada ya kuota hii ndoto, hebu endelea.
alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli.
Aha, palace. Aha.
Mfalme akanena
Akaongea na maneno yake.
akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu.
Ndio. Nilio. Aha. Aha. Uwezo wa nguvu zangu. Aha. Nasikia vile yangu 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 hapo. Basi hapo neno likatoka mbinguni.
Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, Ee mfalme, ee mfalme Nebukadneza, maneno haya
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Aha.
unaambia wewe, ufalme huu umeondoka kwako.
Acha tu pale. Kwa hivyo alikuwa anataka tawale milele kwa ufupi. Hii ndoto ambayo ililetwa na Mungu aliikataa. Na hii ndoto iliyoletwa na Mungu ilikuwa inahusu nini? Mbona tuisome? Danieli 2:28
Nane.
inasema umuhimu wa hii ndoto, inatuhusu sisi. Danieli 2:28.
Inasema hivi: lakini yuko Mungu mbinguni afunue siri,
Ndiyo. Lakini yuko Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni afunuaye siri.
naye amejulisha mfalme Nebukadneza
Huyu Mungu amemjulisha Nebukadneza
mambo yatakuwa siku za mwisho.
mambo
Yatakuwa siku za mwisho,
Soma vizuri.
yatakayokuwa siku za mwisho,
Mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
za mwisho.
Ndio maana tunasoma inahusu mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Kwa hivyo inamaanisha kutakuwa na ufalme wa Babeli, ufalme wa Medo-Persia, ufalme wa Giriki, ufalme wa Warumi, na ufalme wa Warumi ndio itakuwa inagawanyika hivyo hadi wa leo. Kwa hivyo tuko katika ufalme, utawala wa Kirumi, utawala wa nne. Ufalme wa Babeli ni kama tunarudia. Unajua Danieli 2, Danieli 7
Danieli 8.
inazungumzia kitu kimoja. Katika Danieli 2 nini ilileta duniani? Babeli ilileta nini duniani
Sanamu.
baada ya sanamu? Hiyo tunapata katika Danieli 3. Immediately after Daniel chapter 2 kuna sanamu ya mnyama imetengenezwa.
Imetengenezwa.
Hiyo ni Babeli. Na Babeli ya mwisho pia lazima ikuwe na sanamu yake. Babeli ya mwisho ni gani? Ufunuo 17
Babeli ya kiroho.
Ufunuo 17 mstari wa 3.
mstari wa kwanza.
Akaja mmoja wa wale malaika saba
Akaja mmoja wale malaika saba ana vile vitasa saba,
wenye vile vitasa saba, akanena nami,
akasema,
njoo huko nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba aketie juu ya maji mengi
nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu, ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake.
wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Hata jangwani. Kwa hivyo hiyo ndio Babeli ya tatu. Babeli ya tatu ni mwanamke amekaa juu ya utawala. Utawala mwisho ni wa Kirumi. Mwanamke kwa lugha ya Biblia ama unabii ni kanisa.
Kanisa.
Hiyo ni Yeremia 6:2. Yeremia 6:2 nasema kwamba Kiingereza ndio inaiweka vizuri.
Yeremia 6:2.
The Lord has compared Jerusalem to a delicate woman. Kiswahili haiweki vizuri. Kwa hivyo
Kiingereza inasema, I have likened the daughter of Zion to a lovely and delicate woman.
Yes, kwa hivyo kanisa la Mungu ndio, yani mwanamke inasimamia kanisa. Kwa hivyo kuna kanisa ambayo inaendesha serikali. Ni kama hapa naona ngamia sana sana, kuna ngamia fulani zinatumika kubebea watoto, sijui kama mnaziona hapa. Yule aliye juu ya ngamia ndiye anaicontrol, ama yule aliye juu ya farasi ndiye anaye icontrol, kulingana na Yakobo 3 mstari wa 6.
Yakobo 3:6 nasema hivi, nao ulimi ni moto.
Aha. Ni 3:3 ama?
3:3. Angalieni,
Aha.
tuatia lijamu katika vinywa vya farasi
Twatia lijamu katika vinywa vya farasi.
ili wamtii, hivi tuwageuza mwili wao wote.
Aha. Yaani ile kuna ile inawekwa kwa farasi. Ukifanya hivi ile ndio alikuwa anasema hapo, ili wapate kututii. Kwa hivyo hapa tunaangalia Babeli ya mwisho tukikompea. Hii ni Babeli ya pili ilikuwa na sanamu yake. Babeli ya mwisho pia iko na sanamu yake. Na hii Babeli ya pili ilitumia nini kuvuta watu? Ilitumia nini katika Danieli 3? Unajua tuna compare, si lazima tuende vile iko. Hii Danieli, ukisoma Danieli 3 kuna muziki ilikuwa pale. Inaitwa music. Hebu soma hiyo Danieli 3:1.
3:1. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni 60 na upana wake dhiraa 6.
Ndio. Alifanya sanamu ya dhahabu Dhiraa 60, dhiraa 6.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Ndio. Uwanda wa Dura inaitwa the plain of Dura. Hata Babeli ya kwanza ilikuwa Dura, na ya tatu pia iko tu sehemu hiyo.
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi.
Wana maliwali kwa ufupi, yani kwa lugha ya leo ni kuita governor, MCA, chief na hao wote, yani viongozi ndio wanaitwa. Yule mtu wa kawaida, mama mboga, mtu wa nduthi na hao watu wa kawaida hawaitangwi katika karamu hiyo,
Mjengo.
kwa sababu hiyo ajenda ni ya wakubwa. Hebu soma Mfalme hiyo Danieli 3 mstari wa 4.
5
4
4 na 5.
4 5
4 na 5. Uone jinsi watu wanaitwa katika ibada ya sanamu.
4 5 4 na 5 ama 3 5.
3, 4 na 5.
3 4.
Inasema hivi: ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema,
Mpiga mbiu akapiga kelele akisema,
enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi.
yaani kila mtu duniani. Kwa hivyo itakuwa ni amri, si ndio? Si kuna Sunday law inakuja na itakuwa amri.
Naam,
Mmeamriwa hivi,
wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na somali na namna zote za
hiyo ni muziki. Na namna zote za
ngoma,
Kiingereza niliita music. All manner of music.
With all kinds of music.
All manner of music.
music
Kwa hivyo katika Babeli muziki zote zimekubali, yaani hakuna muziki haijakubalika Babeli.
zimekubalika.
Yaani muziki ya Zayuni, unajua hata muziki ya Zayuni walikuwa wanataka waibiwe Babeli.
Babeli.
Ushasoma Zaburi 137. Bora muziki ya Zayuni ikuwe na ile element ya Kibabeli, itakubalika. Hebu soma Zaburi.
137
Na nilikuwa nataka mwingine asome, usifunike hapo lakini.
137, si ndio?
Mstari wa kwanza.
Inasema hivi: kando ya mito ya Babeli.
Yaani tunaangalia ile Babeli ya Nebukadneza ilikuwa na sanamu. Na hii sanamu, ili watu wainamie sanamu, lazima kuwe na muziki wa kila aina. Hata muziki wa Zayuni, muziki wa Zayuni ni muziki wa kanisa la Mungu, likiingiwa na hizo nini za Babeli, hizo vitu za kibabeli inakubalika Babeli. Hebu soma.
Inasema hivi: kando ya mito ya Babeli
Ndio. Kando ya mito ya Babeli
ndiko tulikoketi
ndiko tulikoketi, au ni Waisraeli.
Israeli,
Leo ni Waadventista wa Sabato. Ndio.
tukalia tulipoikumbuka Sayuni.
Walifanya kulia walipoikumbuka Zayuni.
Katikati miti iliyokuwa katikati, katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu,
Tulitundika vinubi vyetu.
maana
Yaani nyimbo za Zayuni ziliacha kuimbwa wakati waliingia mateka Babeli. Godly songs ziliacha kuimbwa wakati Babeli iliteka kanisa la Mungu. Ndio.
huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie.
Unasikia? Watu wa Babeli wanatakanga nyimbo. Kwa sababu si mtuimbie hizo nyimbo zenu. Si kwetu nyumbani zinaimbwa kwa baa.
Hata kwa baa
Kwetu pazuri.
Oh, kwetu pazuri. Zinaimbwa kwa baa. Mbona inaimbwa kwa baa?
Beat. Beat.
Kuna ile element ya kibabeli iko ndani. Sasa inakubalika wapi? Babeli.
Mtuziimbie nyimbo zenu. Lakini hawa walikuwa werevu, wakauliza swali, tutaimbaje wimbo wa Zayuni katika nchi ama mji wa ugenini? Hivyo ndivyo inafaa tujiulize. Unajua Babeli natakanga, Babeli ni kama Misri ya kitambo. Unaposoma Kutoka, kitabu cha Kutoka 8:20 na ngapi?
52, I think. 8:28.
8:28. Mahali sasa Musa ameenda kudai Waisraeli watoke Misri, lakini anasema msiende mbali, hata mkienda mniombee.
Farao nasema hivi. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende
Farao akamwambia, sikia, nitawapa ruhusa muende.
ili mchinje dhabihu Bwana Mungu wenu
Ndio.
Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana.
Ndio. Lakini unasikia? Yaani hata ukitoka Babeli usitoke sana.
Hayo niombeni.
Ati shetani anataka aombewe. Bado ushasikia Pope akisema pray for me?
Eh,
Anasemanga. Lakini nani ako nyuma yake?
shetani mwenyewe.
Joka.
Si ni shetani anasema niombee. Unajua anachekanga mtu kama hajatoka Babeli. Kwa hivyo ni muhimu sana kutambua Babeli ni nini na nini inafanya watu waamriwe watoke Babeli. Kwa hivyo kuna zile muziki za Zayuni na kuna zile muziki ambazo si za Zayuni. Na inafaa tukuwe na masikio yaliyotahiriwa. Kwa hivyo inamaanisha lazima tuchague zile nyimbo tunasikia na tukatae zile ambazo ni za Kibabeli. Tunaambiwa by beholding we become changed, si ndio?
No.
Kwa hivyo tujihadhari sana. Babeli ni system kubwa imeshika kila mahali. Kwa hivyo Babeli ikaleta ibada ya sanamu inaitwa image of the beast.
The beast
Babeli ya mwisho pia italeta image of the beast.
of the beast.
Hebu soma
15.
Ufunuo 14 mstari wa 9.
14. Nasema hivi, akafuata akisema
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
Kuu. Mtu awaye yote
Nine.
mtu awaye yote,
akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake.
enda polepole, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama. Kwa hivyo kuna ibada ya mnyama na kuna ibada ya sanamu yake.
na sanamu yake.
Kwa hivyo kila ufalme kuna sanamu yake. Mnyama hapo inazungumzia ufalme gani? Ufalme wa nne, ufalme wa Kirumi. Na ufalme wa Kirumi ulionekana kwamba inaendeshwa na mwanamke.
Mwanamke,
Ufunuo 17 mstari wa 3. Si ati usome.
Nasema
Yaani nawaelekeza ni wapi kulionekana mwanamke akiendesha mnyama.
mnyama
Mnyama ni serikali, kuna kanisa ina control serikali.
na serikali.
Kanisa ina control serikali. Roman Empire inakuwa control na the church. Ndio hiyo inaitwa Roman Catholic Church, utawala wa mwisho duniani. Na huyo rais wa dunia akaangi kwa ikulu, ndiye mpinga Kristo wa mwisho. Anaishi wapi?
Vatican.
Unajua hiyo ndio imecheka watu. Watu dhania shetani utampata kwa baa. Mashetani wako kwa baa ni wachache sana.
kuna
Wale wako kwa makanisa ndio wengi. Unajua walihama. Mashetani walihama wakatoka kwa mabaa nini, huko wako wachache. Kwa makanisa ndio wako wengi.
hao wamewateka tayari.
Hebu soma, unajua hao watu wanadhania tunadanganya. Ufunuo 18 mstari wa 2, anzia mstari wa kwanza.
Nasema hivi,
Yaani wakati wa sauti ya ufunuo, malaika Ufunuo 18 inamaanisha makanisa yamekuwa under control of demons.
Yaani makanisa mengi saizi yako chini ya utawala wa shetani.
Shetani.
Hebu soma pale.
Baada ya hayo
Baada ya hayo,
Naliona malaika mwingine
Yohana akamwona malaika mwingine
akishuka kutoka mbinguni
alikuwa anashuka kutoka mbinguni.
mwenye mamlaka kuu,
Huyu malaika alikuwa na mamlaka kuu.
na nchi ikangazwa kwa utukufu wake.
Endelea mstari wa pili.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu,
Huyu malaika akalia kwa sauti kuu akisemaje? Umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu.
Babeli ule mkuu.
Na Ufunuo 17, unajua Ufunuo 18 inaelezea zaidi Ufunuo 17.
Saba.
Ufunuo 17 already kulikuwa na nini imeanguka? Yaani Babeli ilikuwa nini? Kanisa.
Katoliki.
Catholic system. Ufunuo 17 mstari wa 5 alikuwa na watoto.
Watoto.
Sasa Ufunuo 18 inazidi kuelezea umeanguka, umeanguka Babeli.
Babeli ule mkuu umekuwa maskani ya mashetani
Ndio. Ati imekuwa maskani ya nini?
Mashetani.
Kwa hivyo ukitaka mashetani aenda wapi?
Kanisani.
Babeli.
Enda makanisani. Mashetani wako huko. Na si ati mtu ndiye shetani. Unajua watu confuse sana. Mtu anasema, yaani mtu akifanya kitu kibaya anasema shetani wewe. Hapana. Ndio mashetani wanaweza chukua ule mfano wa binadamu, lakini binadamu mwenyewe sio shetani.
Binadamu. Wakorintho.
Akiwa chini ya utawala wa shetani, basi yani ana tabia ya kishetani, lakini huyo mtu sio shetani. Kwa hivyo hapo inafaa tuangalie hiyo tofauti. Umekuwa maskani ya mashetani makanisa na ngome
na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye
mchafu, mwenye kuchukiza. Achia tu pale.
wa
Kwa hivyo hapo tunaangalia kwamba hiyo Babeli ya mwisho, yani makanisani ndio kuna shida. Na mbona kuna shida pale? Unajua makanisani ndio wameingia na muziki ya kiajabu ajabu. Unajua mimi sijui kucheza hiyo.
Hujui kucheza?
Frank ndiye anajua hiyo bendera yake Yesu.
Kwani hujacheza? Kwani hujacheza?
Sasa
Jaribu tu tuone.
na hizo zinaitwa nyimbo za walevi. Soma Zaburi 69 mstari wa 12.
12.
12.
Psalms chapter 69 verse 12 inasema waketio langoni,
Unidhihaki.
tusoma,
Ngoja nisome 69.
na kwa nyimbo za walevi hunidhihaki.
Unidhihaki.
Waketio langoni hunisema, nadhani nasema hivi
Inasema ni 69 verse.
12 Zaburi.
Inasema hivi.
Na langoni ni kanisa.
Waketio langoni ulisema,
Waketio langoni hunisema, na kwa nyimbo za walevi wanamkasirisha Mungu.
na nyimbo za walevi unidhihaki.
Nyimbo za walevi ni kama gani?
Kama Rose Muhando, nyimbo zake za Rose Muhando.
Sema polepole.
Si ndio? Ni kweli, usiogope.
Okay, sawa, tunaongea kwa hekima. Babeli system tunaongea kwa hekima. Yaani nyimbo za walevi kulingana na Biblia, ukisoma Warumi, soma Warumi 8:5.
Kitabu cha Warumi 8:5 inasema hivi.
Inasema hivi.
Ndio.
Inasema hivi, kwa
Roma. Maana
maana wale wafuatao mwili
wale wafuatao mwili
huyafikiri mambo ya mwili.
unaambiwa shake your body, si ndio? Hata unaambiwa wewe utachezea Yesu lini hadi shake your body hadi usweat, si ndio? Sasa chezea Yesu. Yaani wanatumia lugha nyingi. Wengine wanaambiwa tu direct, hiyo mwili ulipewa ufanyie nini?
Unajua kuhusu nyimbo, unajua kuhusu nyimbo Zaburi, ukisoma Zaburi 150 137 venye Daudi alikuwa anacheza ndio hao watu wa Sunday wameiga hizo vitu, lakini Amos alisemaje?
Ama Rose wanasemanga aje?
Niondolee nini hizo kelele.
Kwa hivyo kuna muziki katika Babeli ambayo nyimbo za Zayuni zikiingiza mambo ya Babeli kunakuwa na shida. Kwa hivyo tumekaa sana pale. Wamedo-Persia walileta nini duniani? Hao walileta ibada ya sanamu. Na kuna sanamu ya mnyama saizi. Ndio gani saizi? Inaitwa World Council of Churches.
Churches. W.
Na nini nazi, yani ishara ya World Council of Churches ni nini?
Ni msalaba.
Msalaba. Mahali popote utaona msalaba, kanisa na msalaba inakuwa sehemu tatu:
Kaburini,
makaburini,
ambulance,
wakati mtu anapokufa, tunaona sana sana wanafanya kuweka ni msalaba pale kwa mdomo, ile sehemu kuna kichwa, ati kwanza hiyo hewa inachukuliwa peleka mahali inaitwa purgatory, isafishwe ndio apeleke mbinguni.
purgatory, ndio iende aende mbinguni.
Kwa hivyo inapatikana makaburini. Msalaba inapatikana wapi tena?
Hospital
Hospitalini, mahali watu wako katika hali mahututi,
wanaweza kufa anytime.
na sehemu ambapo hakukuwa na msalaba. Wazee, msalaba iko inawekwa makanisani kitambo,